Welcome, welcome subscribers katika chaneli yetu. Leo tunaenda kuzungumzia kuhusu interview questions, usahili. Haya ni maswali ambayo unaweza kupewa katika interview. Number one, tell us about yourself. Utaulizwa "Tell us about yourself", yani jieleze wewe ni nani au tuambie kuhusu wewe mwenyewe. Hapa unatakiwa uongelee education, you have to talk about education, career and how to show how important you are and how they can use you, how useful, how you can help the company, jinsi gani unaweza kusaidia hiyo kampuni au shirika. So you have to talk education yako kwamba umesoma kuanzia primary school, secondary, college gani umesoma, careers ni sehemu gani umefanya kazi na uwezo wako ukoje, yani kuonyesha jinsi gani wewe ni wa muhimu. Okay? Number two, what is your major weaknesses? Hapa utaulizwa kuhusu udhaifu wako ni upi? Udhaifu wako ni nini? Eh? Hapa you have to be sincere, yani uwe mkweli but wind up with positive results, kwamba for example unaweza ukasema mimi weakness yangu ni kwamba sipendi kuwa underpaid. My weakness is that I don't want to be underpaid, yani sipendi kulipwa kidogo, but I have used this weakness by working hard, so I have to work hard so that even the employer can find it difficult to underpay me. Hilo inaweza ikajibu moja zuri sana kwamba ni weakness yako, lakini umeweza kuifanya kuwa positive kwa katika maisha yako. Therefore, number three, what is your major strength? What is your major strength? Yani ubora wako ni upi? Ubora wako ni upi? What is your major strength? Au how strong you are. Hapa you have to talk about the new job requirements. Yani unatakiwa uongelee mahitaji ya ile kazi yako. Kazi yako ina mahitaji gani? Unatakiwa uwe umesoma job description before, kabla. Na hapa wakati unajibu hili swali unatakiwa you show smile. You have to smile kuonyesha kwamba umeulizwa swali ambalo unafurahia kulijibu, na hivyo unaweza kuelezea ubora wako. Sawa. Kwa hiyo utaangalia kazi yako inataka nini, na hapo hapo wewe ndio utatoa pointi zako. Kwa mfano kama ni mwalimu, unaweza ukasema kwamba I like, napenda sana kucheza na watoto au kukaa na watoto. Unawaambia kwamba nina passion na watoto. Hiyo inaweza ikawa point. Hiyo ni strength ya nini? Kwa hiyo kwa sababu wewe unadili na watoto, kwa hiyo mwajiri ataona kwamba wewe ni bora kwa sababu kitu unachokipenda au ubora wako uko katika una relate na ile kazi unayotaka. Number four, where do you see yourself after 5 years from now? Where do you see yourself after 5 years from now? Unajiona wapi baada ya miaka 5 kutoka sasa? Solid work relationship, well known to stakeholders, customers, goal attained. Hivi ndio vitu ambavyo unaweza kuongelea. Eh? Solid work relationship kwamba baada ya miaka 5 utakuwa umeshakuwa na mahusiano ambayo bora, mahusiano yako kazini pale yatakuwa yameboreka kwa sababu mtakuwa umepata experience au uzoefu. I shall have a good solid work relationship or I will be well known to all stakeholders of the company, all the customers watakuwa wameshanifahamu, takuwa na contact za wateja wengi na kadhalika na kadhalika, vitu kama hivyo ambavyo vina relate na kazi yako no, na utakuwa umetimiza malengo yako kwamba after 5 years I think it is a good enough for me to attain my goal. Binafsi kama wewe kwamba personal goals will be attained and the institutional goal will be also attained. Number five, what do you know about our company? Utaulizwa kwamba unafahamu nini kuhusu kampuni yetu. Kuna chochote unachofahamu kuhusu hii kampuni? Kuna chochote unafahamu kuhusu kampuni yetu? Sasa answer, you have to answer in a way that unatakiwa ujibu katika hali ambayo uwe umechukua muda. Ina maana kabla hujaenda kwenye interview you have to take the time, took the time to study the company values, Lazima ujue company values zake, mission zake na vision kabla ya hujaingia kwenye interview and the other. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa uwe umezisoma, kwa hiyo ili uje uzielezee hapa utakapokuwa unaulizwa kwamba what you know about our company. Kwa hiyo uelezee kwamba zile values zake company na values zipi na mission gani na vision zake unazitoa pale, then unawaambia kwamba the others I am willing to learn more and more, kwamba niko tayari kwa haya ninayoyajua, lakini niko tayari kujifunza mengine zaidi na zaidi. Question number 6, why did you leave the last job? Hili swali ni very tricky na ni very important. Kwa nini ulitoka? Kwa nini uliacha kazi yako ya awali? Okay. Sasa hapa usiponde kule ulikotoka. Sawa. Look for more challenges. So unaweza ukawaambia kwamba I'm looking for more challenges, nataka changamoto zaidi, nataka nione nipate changamoto zaidi. Au unaweza kuambia what I really want to do, not to get, sio ku earn, to do what I want to do. Kwamba wewe uko work oriented kwenye kazi, yani uonyeshe kwamba wewe unapenda kazi, eh? You are work oriented, sio money oriented. Kwa hiyo unasema I really want to do what I really want to do is in this company. Kile ninachopenda kufanya, yani mambo nayopendaga kuyafanya yako katika kampuni hii nimeyaona. Sawa? Alafu hapa be sure, make sure that don't kick your former employer or company. Yani usimponde yule mwajiri wako wa awali kwamba kule ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mwajiri wa sasa anaweza akafikiri kwamba na wewe unapenda kuponda kampuni hiyo, kwa one day unaweza kuponda kampuni yake. Kwa hiyo sio vizuri kuponda ile kampuni nyingine uliotoka. Number 7, if we communicate with your former employer, kama kwa mfano ulikuwa umeajiriwa huko nyuma, utaulizwa kama tukiwasiliana na mwajiri wako wa zamani, what can they tell us about you? Watatuambia nini kuhusu wewe? Au kama hujawahi kuajiriwa, umetoka shuleni fresh from college or university, atakuuliza if we communicate with your college, maybe head or your college dean of student or maybe mwalimu at the university, lecturers pale na viongozi wa pale, what can they tell you about, what can they tell us about you? Watatuambia nini kuhusu wewe? Kama tukiwasiliana na mwajiri wako wa awali au tukiwasiliana na chuo ulichosoma, tutaambiwa nini kuhusu wewe? Sasa hapa you have to mention about good things in former job au good things at your college but which are in this new job. Yaani uongelee vitu ambavyo viko kwenye kule ulikotoka, lakini ambavyo pia vinapatikana katika hii kazi yako mpya. Maana kama vitakuwa havipo, kwa mfano labda unatafuta kazi labda ya uinjinia, alafu ukawaambia kwamba najua kufundisha, sasa haviendani. So you have to look at the things which are katika new job, vipale vinahusiana, ndio unaweza ukawaambia. Alafu pia talk about solving problems. Are you able to solve the problems? Fulfilling responsibilities, majukumu yako unayopewa, unaweza ukawaambia I am good in fulfilling my responsibilities, na ukawaambia namna gani unaweza kufulfill vizuri responsibilities zako. Namba 9, how can you overcome stress at work? Unawezaje? Maana sehemu za kazi zinakuwa na stress. Kwa hiyo hapa wanaweza kukuuliza how can you overcome stress at work? So unawezaje kukabiliana na msongo wa mawazo kazini? So you can talk about prayer, some positive jokes, positive jokes, sio jokes zozote. Alafu zile usionyeshe kwamba unapenda sana matani, maana sehemu za kazi sio za kutaniana, but you can make present it positively, yani uweke katika hali ambayo ni au being more busy, kwamba unajua how you create activities. Unaweza kwamba bwana, mimi nikiwa na stress napenda ku create, naweza nikatengeneza ka kazi fulani ka kunifanya niwe busy ili ile stress iweze kuondoka, because empty mind Is a devil's workshop. Kwa hiyo ukiwa hauna cha kufanya mara nyingi stress inakusumbua sana, lakini kama una kitu cha kufanya ukijishughulisha, ukijifanya kuwa busy, then stress inaweza kuondoka. Okay? Number 9, what is your greatest achievement up to now? Unaweza kuulizwa up mpaka sasa hivi bwana fulani fulani so and so, wewe una mafanikio gani ambayo umeyafanikiwa mpaka sasa hivi? Unaona, inaweza ikawa general, lakini mara nyingi mwajiri anataka yanayo relate na kazi. Sawa? Umepata mafanikio gani mpaka sasa? Hmm? Took things here look talk about the achievements, ongelea mafanikio at work, kazini and elsewhere. Ongelea mafanikio kazini na sehemu nyingine yoyote, lakini ambayo yanahusiana na ile kazi. Unaona, yanahusiana na ile kazi. Kama ni mwalimu labda umefanikiwa kupata division 1 ngapi for example, okay, kitaifa, kimataifa, kutokana na sekta yako. Okay, what amount do you expect to be paid as a salary? Hapa unaulizwa mshahara, unataka kiasi gani if we employ you, unategemea kulipwa kiasi gani kama tutakuajiri kama mshahara, iwapo tutakuajiri. Sawa. Here you have to talk about the normal amount. Ongelea kiwango cha kawaida, normal amount. Sawa, usijichanganye. Normal amount. And kabla na pia unaweza study the rates of the company. Angalia viwango ambavyo wanatoa pale kwenye company, kwenye kazi unayoiomba, ulinganishe, usiwe tofauti na kampuni yenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe umefanya kidogo study ya kampuni ile inalipa kiasi gani kwenye hiyo kazi unayoomba. Ehe. And the general known rates viwe vinaendana na ile general ya kawaida, kwa kawaida ni kiasi gani kwenye hiyo kazi unayoomba. Usiwe juu sana wala usiwe chini sana. Na pia unaweza ukasema kwamba I will abide to the rates that the company has. Unaweza kumwambia kwamba bwana, mimi nitakubaliana na kiwango ambacho kampuni imejiwekea. Naamini kwamba kampuni ina viwango ambavyo imejiwekea. Hayo ni majibu ambayo unaweza ukatoa as the what the about concerning about the salary. Thank you very much. Karibu tena subscribers, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Comment zinasaidia kwa sababu unaweza ukatoa mawazo kwamba unahitaji kitu gani niweze kuongelea katika video ijayo. Lakini kusubscribe ni muhimu kwa sababu ili usikose video yoyote ambayo nitaweza kutoa hapo baadaye. Asanteni sana.